Ati Gumzo Uarabuni ilikuwaga ngoma ya Red Pill, lakini jo jina kubwa lebo kubwa, nani huyo? Swali Matupa Wolande.
Walande hapa hivi ni Coach 001 first of his name, na kila siku tunasemaje kutoka Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati man, na nakumbushanga ni aje Brejin na Masistren, support yenyu ndio to keep moving every day every day. Wagwan chaji.
Bana jo, maana Red Pill kwenye Gumzo Uarabuni, I'm back again. Tunapiga shughuli. Najua nilikuwa nimepotea potea kiasi, nilikuwa nimeenda kutembelea Donald Trump.
Ah, ah, lo.
Hapo ameenda kupotea kutembelea Donald Trump, alikuwa ameenda World Cup. Nakwambia gumzo ni ya kidosi, sawa, hakuna game hata
Bana.
Wewe ulikuwa umeenda kuona magame za dimba alafu atakuwa kuona.
bana jo.
I imagine.
Anatung'ora
Azi, nilikuwa nimeenda kuwatch. Unajua majua ochigi football sana. Hiyo ni historia ya Europe sana sana.
wanapigaga American alo
American football. Unajua Amerika ile wanachezaga ni ile boli fulani inakaa njugu
Wanapiga na mguu ama na mkono?
ha?
zote. Wanarushaga na mkono na bado unaweza ipiga na mguu.
Na bado unaweza okotwa katikati ya ile shughuli, bado unaweza okotwa, si ndio?
Bado unaweza okotwa. Wase wana dedi by the yo game si
America.
Juu ni kama nimeona boys wetu fulani hapo huyo mnyake ameround my area juu amesema kidogo hivi ni kama ana mbulu kidogo hivi ni kama sijui anapona kidogo,
Pale hivyo sio upata ma concussion bana.
Ile unaokotagwa hivi unabebwa, lakini
unasema hata ruji iko afadhali kidogo.
Ruji ni game.
lakini Ruji hiyo unajua iko better than Ruji juu wanavaga ma vitu zingine huku hivi za kwa protect.
Hata ukivaga hizo vitu na watu wana mbulu, watu bado wanapata ma dislocation. Anaku, unajua hii kitu hainaga nini, inaitagwaje?
Wewe hawezi angalia, hakuna siku yenye kwa Ruji msenza toka tuko siaka akuja apite na wewe hata kama una ball.
Hainaga spare. Akuja kama kuokota.
Lakini
Ili unaona kama mtu ameokotwa hadi shingo kidogo inakaa ni kama sijui
American football msenza toka huko siaka aseme ni aje Brejin
ni mimi na ufala.
Kuja kame.
na nang'ana na yeye leo, nang'ana na yeye leo mbaya sana.
Halo. Unapata shingo yako imeshikana na mabega unashindwa.
Ile lakini
Ile unaweza nyuri hadi kwa
hiyo iko mchezo.
Lakini haina pressure, haina pressure.
unaona?
Ni aje bana?
Ayo maana kwa watu wasemaje kawiki kama kupelekaje.
Eh bana, hii wiki hata leo siku gani leo kwanza?
Leo unasikiaga ni ile siku yenye watu wanasemaga aje doba after office jijazie.
Leo ni Ijumaa.
Wagwan. Sasa leo ni hiyo siku bana. Alafu pia kuna karege fulani kana come through next week tarehe 7,
Tarehe 6.
tarehe 6.
Ni ya Kalonji.
Tarehe 6 Reggae Revolution, Reggae Combat.
Wapi? Eh. Hiyo siku theme itakuwa Combat Nation.
Combat Edition, lakini Gumzo Warabe Edition bado kidogo hivi shangaa.
So hiyo siku inafaa tuna turn up bana bro. Hatufai kuangusha watu chini.
Yaani kuangusha mbogi.
Ah, hatufai kuangusha watu chini. Walai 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 walai.
Bana tunakubali vile watu wameshika merchandise. Unasikia hadi mapillow case kidogo hivi bado zi.
Eh, mamach ziko bana, mamach ziko.
Tunakemba.
Eh.
Shughuli ni ya kibuda, shughuli ni ya kiaital, shughuli ni ya kigeto.
So mna link tu, mna link. So unasema kwa America walikuwa wanakuambia nini huko?
Bana jo, Amerika si maisha kaa yenye mmezoea kuishi huku hivi.
Alo.
Nimezoea. Ndugu yangu, miezi mbili tushakuwa wenye kuzoea.
Si unajua huku hivi inakuwaga ni kusurvive. Huko watu
Ni wapi watu wa survive?
bana.
Nioneshe.
US watu wanaishi.
Nioneshe mahali watu wa survive.
Vijana wadogo wanaendesha mamnyama huko nje. Huko hivi
Lakini bado kuna wenye wanahangaika.
iko hakosangi, lakini sasa unajua huko hivi
Tusirembeshange kule kuzuri sana, watu watamani na wajue repercussion bado juu nyota yetu, nyota yangu si yako, si ndio kwachi?
Yeah, man.
Lakini tukiangaliaga the better side, so the other side tunapoteaga. Ndio maana unapatagaje kuna immigrant wengi wenye wako kwa camp kuliko wengi wenye wako shughuli, ama inakuwa tofauti.
Leo nilikuwa nicheki jamaa fulani hapo hivyo, alikuwa ana encourage watu fulani wa dimba. Alikuwa ana encourage, alikuwa anawaambia ni aje. Nyinyi 2020, nimesahau jina yao wa players. Lakini alisema 2020 Mbappe alibeba kikombe wapi? Ya World Cup. Ilikuwa Qatar ama ilikuwa 2022?
2022. Yeah.
Hakubeba hapa.
Nani alibeba hapa? Si ilikuwa saba.
Hapa ni Argentine.
Hapa ilikuwa Argentina.
Lakini Mbappe alibeba nini?
Before hiyo ikuje.
Hiyo ingine. Na Mbappe hata alicheza hiyo kweli.
Eh, alicheza.
Alichezaga na alikuwa the youngest player of the kitu kaa hiyo, kitu kama hiyo.
Na Mbappe alicheza na akaishinda.
Mm.
So ule jamaa alikuwa anajaribu kuencourage hao ma youth man, hao ma players wadogo kwa club, anawaambia ni aje. Mnacheki Mbappe alishinda World Cup hiyo enzi.
Mm.
Lakini kuna huyu msee kama anaitwa nani huyu jamaa alikuwa nonchalant huyu.
Messi.
Huyu nonchalant wa France, huyu nonchalant huyu.
Yani, mimi najua.
Huyu kijana kwamba achana Dembele, huyu mwingine Olise.
Dembele. Ah, yeah.
Alikuwa anasema hiyo enzi, hiyo time Olise alikuwa anachezea nini? Division 2
Mm.
England. Lakini eventually
Hakupata chance.
Dembele I mean Olise amebeba nini? World Cup. Amebeba World Cup.
Eh.
So ule jamaa alikuwa anaencourage watu ni aje, anawaambia ni aje. Kila mtu ako na future yake.
Kweli.
Usiangalie penye usiangalie penye future yako iko na mwingine.
Usiwahi underrate yani, usiwahi jidharau.
Hii time huyu jamaa Olise alikuwa anacheza Division 2
Mm.
Huyo alikuwa klabu bigi,
na Mbappe alikuwa ameshachukua nini? World Cup.
klabu bigi yako
Lakini saa hizi wote wanacheza nini? Wote wamechukua World Cup wote.
hapo hapo.
Mm.
So kwanza nilikuwa kwa sports bana, kwa sports itakangia underration.
Yani,
Kuna kitu mimi nitasema si kwa sports, in real life situation you don't have to underrate yourself. Jua nini manakuacha, leave it in a goal yako, si yangu.
Hiyo ni tofauti.
Kenye wewe una aim na kenye wewe una target pale mbele, si kenye mimi na target ama mana red pill hapa hivi na target unang'aa.
kweli kweli.
Juu mimi kuna goal yangu, kuna kenye mimi nikigrow ama mali nimefikia, kuna kitu mimi nimeishi kutarget natamani nikuwa wapi na inakuwagaje, either ugenye kama umefika ama ugenye kama hujafika. Mapenzi ya nani? Bostai.
Na wanasemanga life haina syllabus. Hakuna life haina syllabus.
Syllabus ni wewe uchague.
Life kila mtu anaweza choose parameter yake.
Ndio hiyo syllabus ni wewe uchague.
Yaani
Unacheki hawa wase, kuna wase wanakuwaga wameamini haezi omoka kama hajafika place fulani.
Bibi
Nilikuwa nacheki kuna wanaija fulani, unajua kuna vile ndo wapenye huko Europe wanaendaga sijui hizi nchi za Waarabu za North Africa huko
man.
hizi ma Libya, Algeria hizo, Libya sana sana Libya na ndio unaona wanapigwa maupini
Libya, sana sana Libya. Kwanza Libya. Kwanza kwanza kuna wanaija fulani nilicheki walikuwa wameshikwa wanaija kaa Ruabe, wanaume wanateswa huko hivyo.
man wote sana.
Unajua sasa wanatumianga mabot kuzidi huko na hadi huwa wana dead huko kwa hiyo maji
Na bado nimeona Spanish Town imeleta shida juu kidogo hivi wa Morocco wamevuruga ile pande fulani ya boda.
Nasikia wamevuka kuvuka.
Ah, wamebumburuka mbaya sana.
mbaya sana. Sasa unajua ni maji tu imewa
Lakini mnashindagwaje? Kuna kitu moja tuliimbiagwa hadi na mrasta wetu hapo hivyo. Mwana kuacha unazowekea kama doba disobedient children.
Lakini sasa tena nikwambie.
Hebu imbie kidogo. Kuna kitu moja maana
Unataka kunigeuza mnisani. Unataka kunigeuza mnisani.
hatuwezi kugeuza mnisa juu mnajua garege na usikizaji. Najua zako zako. Pale pale za kibongo bongo.
Mimi mtu wa bongo.
Bongo ama Wangla.
Ng'ombe. Unasikia msee?
Niko sana kumbuka. Kwa hivyo nasikiza bongo.
Bongo gani? Wachana ufala.
Nani ametaja bongo? Nani ametaja bongo mimi kati yangu mimi na
Kwani bongo ni mbaya? Kwani bongo si mbaya?
ah ah. Asikia bongo bongo lala ana ubongo. Hiyo ndo shida. Lakini nakwambiagaje? Mwana culture aliwaambiagaje? Ndani ya Zion. Lakini mbona muende mbali ya Zion?
Sasa
Zion there is milk and honey.
hawa naona huko ndo Zion yao.
Why should go away from Zion? Disobedient children. Lazima mtasafa.
Leo nilikuwa na kadere wangu. Kadere wangu tunabanja na yeye. Nimemwekea hapo malingala hapo hivyo amebambika.
Ungesema tu bongo.
Nimeweka malingala, by the way, nimeweka malingala zingine hapo serious, nimeenda shule. Yule mdere akaniambia, na sikucheza malebo, sikuchezea uzani ma.
Lakini huku mchezea malebo.
Nimeweka
Ndugu yangu, hizo ni nini unasema? Unaisema ikae mzuri lakini wapi?
Ajaribu kung'arisha la chafu.
Uzalima ni nini sasa?
Mimi hata sijui ni nini usikie walai.
Sasa unasikia nyuma yako.
Uzalima.
Ngoma kwani ma producer.
Ah, ah, hapo kwa Salima kidogo hivi.
Sasa the man akaniambia ni aje.
Aha.
Chenye inaharibia wa African leaders ni trade deal. As in Africa trade inafaa ikuwe open through the borders. Unacheki vile nimesema ongea kuhusu Libya sasa hivi. The only person mwenye anaye develop Africa hapa hivi
Gaddafi.
Ni demand
Gaddafi. Na tangu Gaddafi anyurwe na nani alimnyuria? Waamerikano na CIA.
na watu wao walisupport pia juu tu uzio hiyo ujinga.
Lakini
Juu tukiangalia kidogo hivi hapo pande ya Iran, watu wanaliaga sijui walinyuria watu 50K, lakini mi nashangaaga hata wakiangalia hiyo Hamsa, mbona waangaliagi pale Palestine?
ile Waisraeli pia wako na sawa. Waisraeli pia karibu Hitler wamalize.
Lakini bloody ule demands bado wako hapo nyuma, si anahusika?
Penye nani alikuwa ameenda, penye Red alikuwa ameenda.
Eh, si anahusika?
Mimi nilikuwa nimeenda ziara zangu, sawa.
Sasa tunatumia tu example, hatujasema uko part of it.
Naona nataka kuniwekea lawama, ananzalia njaa.
Demand anahusika. So mbona ikikuja aje juu tukiangalia Mwirani si ati anabondeana na watu wake, ni ile ni aje, ni ile kuwa cheki ujinga, usijaribu kuleta hapa hivi ya kustrike ati oh, nini juu ya hii ama hii, kabla ni fuck inaingia hapa hivi sawa. Jaribu tunawanyu walirudisha mkia juu. Ukiangalia colonization yote, kama nchi zote zingeact kama hawa, buda ingewahi happen.
Kama kina nani?
Kama Irani haingewahi happen. Jua nini liwe liwalo, kama tunagenya tugenye, lakini utakam kuturule hadi in future. Na ndio maana unaona majoni mtaani wanarepu mamdemu, wanaua na bado wanapatiwa ile license fulani yenye wafai kujengwa.
Lessons gani? Mbona unabonga in parables?
Juu buda si mjinga na si tuonagi news, na si tuko huko mneti. Unajua hapa siongeleshi ati watu wenye wakuenzi ya maumau kweli.
Bwana, inafaa unatuongelesha juu kuna sasa nasikia na wangamche unasema wallahi tangoze kubanja. Na wasoa ngamche unasema.
Ngasema
Mimi sina.
ni kuanzia wapi?
Hapo kwa Njoni.
Kwa majoni.
Jamii ni nani sasa?
Majoni ni British Army.
Oh.
Hapo kwa majoni, unasikia hapo majoni kuna makeses mingi ziko na nyuki zenye hazijaipata justice. Hadi kuna wengine wazazi wao waligenya kutafutia watu wao justice na haijai kuwa sawa. Ile license yao ya kutrain ile pande ilikuwa imecancel yangu, lakini the man aliapprove hii speech yake ya juzi, ndio maanisha aje? Someone can come from wherever he comes from, do injustice in our land and no one cares.
I think hiyo part walisema ati akimada aseme we British Army akimada msee haezi fanyiwa trial hapa Kenya.
No,
Anaenda kufanyiwa trial huko na gava ya kwao.
no, haifai.
Na mawindows utakuwa wapi?
Haifai.
Sasa si hapo ndo sasa hapo ndio walitufuck up.
Ndio nauliza aje, ngori ilifanyikia wapi? Ngori ilifanyikia Nyake, si ndio?
Hapa Nyali.
Shughuli inafaa ifanyikie wapi? Nyake.
Sasa.
Design mimi nikishikwa area yao, ngori itafanyikiwa wapi?
Hawezi leta hapa.
Kwao, si ndio?
Ni kwao, eh.
Sitashukishwa maeria ati ngori yangu ipigiwe area. Mbona wao shughuli zao wafanya kenye wanadai mamdotas, juu pia sisi tutakuja kuwa si ni wazazi wengine wetu, si ndio? Sawa, tutazaa, hatujui kenye Mungu atatubless na wasichana, wanaume, so watafanyiwa venye watafanyiwa, wauliwe pale hivyo juu mtu ataenda kuhukumiwa kwao. Sisi tuta react
Ni udu mbaya.
ni udu, lakini mimi nakuulizaje, sitaangalia pale hivyo mdota wangu, sawa, umempiga ngero, sawa, na nimejua ni wewe, nitageuka endo kahukumiwe kwenu. Wacha maiti na maiti zihukumiane basi,
Wewe umesema we labda pia uende British Army.
si British Army. Kwani mali amepata mtoto wangu amepata kwa kambi?
Si amepata outside. Patane street basi nikuondoe.
Unajua
Sio ndio kitu mna create.
Si ati wana madaga wase wakidai. Ni ile wakitrain stray bullet.
Haikuwagi despite the bullet, kuna hii kuna jinsi wasichana kutumia wasichana vibaya.
Ina mara mingi. Mm. Eh, aya, aya, aya.
Hiyo ndo naongelea. Stray bullet hiyo naelewa. Kuna hii tumia wasichana vibaya, akileta kichwa either made ama vitu kama hizo zina happen. Lakini mimi kama budaa washide hiyo nayo sitakuangalia. Nitakomboa ndenga yangu safi na nitakuondoa pia. Juu mimi najuaje sitaipata justice? Juu kama kutoka 90s hakuna mwenye amewahi justice. How comes in 20s utapata justice?
Alafu unajua juzi walikuwa wame stop hiyo inaitwaje?
Sasa
Hiyo joint military training.
ndio hiyo sasa wameitingulia kutoka jana.
Wameanza tena, wameichungulia tena kutoka jana.
Wameitingulia. Nacheki BATUK hiyo.
Hiyo BATUK, hiyo BATUK.
Lakini shida si joint training. Shida ni vile gava yetu ili approve hiyo ati hawa wase wakifanya crimes huku wanaenda kufanya kesi kwao. Hapo ndo shida inatokea.
Unajua kitu inatufungua, unajua si shida. Unajua hapo hivyo ndo tunafunguka, tukafunguka macho kama Wakenya.
Mm.
Tulisoma vitu fulani hapa hivi kwa vitabu za kiumalaya.
Kitabu kama gani wewe?
Sisi wa vitabu za history, wa vitabu za GXC.
Si kitabu hizo ilikuwa somo ngapi?
Buda tulisomaga vitu za kiumalaya juu. Unaona hiyo kitu tunasema inatuonesha live and direct. Hakuna independence tulipata.
Na si hakuna hiyo, kila mtu anajua hakuna.
That's a reality.
Sio hiyo ni kitu iko.
Hiyo ndio kitu inafungua mwenyako anaiona hivyo, aione hivyo. Yaani hakuna independence tulipata. Sawa, tumekuwa blindfolded. Tuko under mkoloni mweusi mwenye anaruliwa na mkoloni mweupe.
Mm.
So bado tuko nini? Under colonialism. Unang'ama? Wanakuacha kwa geuka bubu.
Hapana, sipendi colonialism. Mimi sipendi by the way, angalia.
Firebonnet.
Na si nimefanya.
Aje.
Unacheki hiyo history ya nini colonialism bado iko, bado tuko colonized mentally.
Iko deep down, iko deep down. Kwanza hata sasa ndio imeanza kufunguka, imeanza kujionyesha vizuri.
Nilikuwa na cheki vida fulani, si unacheki hizi stories zenye zinafanyika South Africa, wanafukuza ma
Bana.
Bana, Waafrika
Afrika.
Aje.
wenzao.
Sasa kuna vida fulani nilicheki mahali makarao wao traffic huko South Africa walisimamisha jamaa si South Africa lakini ni Mwafrika mwenye anafanya kazi huko, walimsimamisha wakamhanda nini nini. Sasa ikabaki huyu jamaa amewalipa. Sasa huyu jamaa alilipa hao makarao, yani sasa bigi wa huyu jamaa ni mlami, wale walami wenye wanaishigi South Africa. So umbigi alikuja akakuta hao makarao akamwambia, "Wewe mnahanda je huyu jamaa na huyu jamaa juu ni migrant ni nini?" Hao makarao walitii. Walitii, yani unaona wenyewe kabisa huyu wenyewe ni master.
Yaani design unaambiaga Red Pill mimi nitashindwa kuelezewa junior wangu na wako. Elon Musk ni Mwafrika. Huyo mlami hiyo design.
Elon Musk ni Mwafrika, alafu nani ento nani? Floyd Mayweather ni mlami. Ni Muamerika.
Ama hata squad ya France yote.
Eh,
Bana ndio hiyo kitu nafanyaga nashindwaje. Dante kidogo naelewa elewa juu hii World Cup aliona ama Dota pande inengi. Nitaje jina?
Au si mtani, achana, achana. Wewe Red Pill.
eh.
Tupatie uondo hii weekend imekunice, imekunice wiki.
Bana jo, nimepata good news, mi ni baba mtarajiwa.
Unaenda Amerika tu siku mbili alafu ukafanya ile kitu.
Riswa riswa, ni para, si sitaki mtoi sahi.
Ni blessing bado.
Ni blessing lakini majukumu hapo pembeni.
Majukumu hakuna kuepa, hakuna kuepa.
Usiepe majukumu. Unasikiaga unajua kidogo anasemangaje, anakujaga na sahani yake, lakini wewe juu hiyo sahani ni wewe ndio utakuja nayo, si yeye.
Ah, si kuepa, si kuepa, akikuja. Eh, si ndio? Ewe, si rahisi. Vile saa hii maisha, wewe kwanza ulikuwa unacheki,
What? Alikuja na sahani yake.
ulikuwa unacheki kuna hizi mavida fulani zimekuwa zikitrend area. Unapata mayouth bana wanaingia, kaa kuna ule youth fulani aliingia kwa salon na ndenga akagotea tu hao mokoro vizuri, habari zenyu, alafu anakok ndenga.
Alafu kidogo naona naambia usijaribu.
Eh.
Lakini hapo mkono wetu unaona ya kila
Lakini unafikiri kwa nini mayouth wanafanya?
Hao mayouth ni mambleni.
Kuna kitu moja
Aje.
Una risk kuibia wasee matenje na unaweza madwa kama ni ukiamua kuwa gwangi full force, enda uibe bank.
mimi nasemaga aje.
So unataka wafanye obela chao bela chao bela
Nikuimbie.
Eh, ukiomoka umeomoka, ukidedi unasema ilikuwa
chao chao chao.
Bro, ngoja hizo.
worth it.
Hebu tulia.
Kuna hii series fulani ilikuwa inaitwa Money Heist.
Tulia sana. Na kitu moja hapa vijana wanafanya na wanasahau saa hii machoche mingi ziko na Wakeridho, hivyo ndo mi uniona nikiwa
Ah, wa Kerito.
Wakeridho wako kila mahali. Juu kitu wenye imewagrabisha ni nini? Vijana wa Odhumo ka saa 9 kama umeona hiyo,
Nilicheki. Sisi mbulu.
lakini bado bana, mbogi yangu ya kichakani porini family Rongai mkaerada Morodhi yako area, wacha tumie Simba.
Lakini ngoja ngoja ngoja, acha hizo maswali. Mimi nataka kujua nini unaweza fanyia. Tuseme umepata huyu kijana ukae na yeye 10 days, umwambie venye anaweza pata do, kama si kupitia mbinu rahisi yenye amefikiria, unamwambia nini?
Hiyo mbinu si rahisi.
Bro, wacha tukuulize aje, wacha nikwambie
Hiyo mbinu ni rahisi, nyoso.
Rahisi gani?
aje buda, si rahisi juu ni kitu unaweza jaribu na leo na uondoke na leo.
Hawezi, si ndio?
Hakuna shida, si umeshamua.
Iko shida juu tunakuhitaji. Labda ulikuwa unajaribu hivyo juu ya mtoto wako.
Ajitegemee.
Hii ndio akili unavukaga nayo rodi.
Ajitegemee.
Lakini huyo si msee mwenye anasolia mtoi wake.
Aje sasa.
Simu.
Buda, acha nikwambie ni aje.
Uriski hivyo vyote juu ya simu tano ama sita hapo hivyo, hata utauza pesa ngapi? Hata haijafika 100K. Hiyo ni upuzi.
But hiyo huko anataka 100K. Ulikuwa unataka tao sita.
Umesema nikapatiwa siku ngapi? Siku 10.
Na huyu msee umwambie nini anafaa kufanya aache hiyo ndai na chini.
Nifanyaje?
Nini anafaa kufanya?
Afanye kama wanaume wengine. Wanaume wanasukuma mkoko huko hivyo na wanatafutia familia zao.
Kuna kitu moja mimi nitamwambia na kuna kitu moja mimi sitamwambia. Na kuna kitu moja hata mimi siwezi mwambia. Juu ya nini? Ashachagua limit yake. Juu hatuwezi tosha area moja bado si wote. Juu ya nini? We live under Babylon shit system. We live under shit system. System.
Hizo vitu tunasema anaweza elewa, anaweza elewa.
Yote ni system. Hata ujaribu kuelaborate aje.
Unajua unaongea kizungu nyingi.
Hata ujaribu kuelaborate aje, hata ujaribu kuniingia aje. Yote ni system.
Mimi siku mimi nataka uniambie ule msee, ule Gwangi, ni nini anafaa kufanya awache udingo, acha kuniambia kuna Babylon.
Unajua ni aje? Wewe unaweza mwambia nini?
Ndio nakuuliza.
Wewe niambie yako.
Mimi sisi mwambie kitu ndio naweza keep up. Endelea.
Kumaanisha wewe bado pia ni gwangi.
Sawa.
Si kitambo.
Kumaanisha wewe ni gwangi.
Si kitambo sana.
Hiyo pia ni story la kitambo. Alafu cha kitambo.
Lakini wewe acha kuencourage mavijana hawa.
Mimi sio encourage.
Sasa wewe unasema ukeep up.
Keep up.
Ndio maana nimekwambia, cheki, ndio maana kushow.
What is keep up?
Uniambie chenye unaweza mwambia.
Okay, for you, what is keep up? Kama u encourage. What is keep up?
Juu sina kitu ya kukwambia.
Hauna haja kitu ya kukwambia.
Mbona hauna kitu ya kumwambia unamwambia keep up?
Basi ngoja nini kitu unaweza mwambia nini?
Kumaanisha unasema
Unaweza mwambia nini?
Hustle kama wanaume wengine. Wewe sasa una hustle, kwa mbona usikue gwangi sahi?
Unafikiri kuhustle ni rahisi na kuiba ni gani kati ya kuhustle na kuiba gani ni rahisi?
Kumaanisha wewe ungeruhusiwa sasa ungekuwa mwizi.
Mbona wewe si juu ni rahisi, mbona wewe usiende kwa gwangi?
Mbona usitoke hapa Gulf kuwa gwangi?
Unajua kwa nini niko hapa?
Sasa si ndio hiyo? Mbona wewe hukuchagua hiyo path?
Labda sasa ingekuwa nimeitwa na time huko nimechoma.
Mbona ukuchagua hiyo life uliamua kuchagua tofauti?
Mbona hukuchagua?
Mbona usiwaambie kenye wewe uliona ndio ukachagua kenye umechagua, wao pia wafuate.
Unirudishe Kenya.
Teki kurudishwa, rudishwa na miguu zako futi 11.
Unirudishe Kenya mimi.
Sure.
Mi kitu ilinibona history yote ni ati see manzee wanaibia watu, mtu wa kawaida kaa wewe. Kani kuiba ndo uibie basi, hata wasi wako na ganji, unaona? Usikuje kuhangaisha mtu anatafuta kaa wewe.
Huyo mzee ako na ganji, labda ako na bunde.
Na si ndio, si uende ung'ang'ane na huyo.
Ona, na ukiweza tafutana na msee kama Kwach mwenye anaku encourage Kukimbiza maisha yako kwa shimo.
Mimi sija encourage, mimi nimekuambia.
Tafutana na mtu kama huyu, asijaribu kukusikiza. Amekwambia aje, hiyo ndio the easiest way kujikuza na kujiinua.
Lakini ukiwa
So tafutana na huyu, siku yenye utapatana naye Kenya, trace.
ni tracing. Lakini wewe jua siku ya kubugda utabugda, na siku ya kubugda sitaki lawama.
Bugda na lawama yake juu amekuencourage. It's an encouragement.
Si bre.
Hauwezi nisikiza hapo. Hapo huwezi jitoa. Hapo huwezi jitoa.
Na mimi nikuuliza swali rahisi mpaka mjanijibu. Ukipata mtu kama huyu
Haujaniuliza swali rahisi, ni ngumu.
Nishakujibu.
utamwambia nini?
Ahustle kama wanaume wengine.
Nakwambia kuwaso kusukuma mkokoteni, ukisukuma mkokoteni kwa siku mzima utapata pesa ngapi?
Simple. Si lazima usukume, si lazima usukume mkokoteni.
Okay. Kuna kitu moja mimi nitakwambia hadi msemo ya Kijerumani inasemaga aje shilingi.
Mjerumani sio?
Kijerumani kutoka pale hivyo mafisi sako. Inasemaga aje shilingi na ingine haiwezi itwa shilingi, itaitwa mashilingi. Enye umehaso leo umekula, nimehaso chweza, nimekula das, nimebakisha 40 nimeindaso. Kesho nimehaso 60. Nimekula ngapi bado hapo? Nimekula chweza nimekula kinde nimekelea chweza. Hivyo hivyo. Yaani buda, usijaribu kukimbilia kuomoka na siku moja. Tendo ikojelee klabu, vijana umwage itupwe pale kwa pipa. Hebu niangalie hivyo ni kama wewe ni victim.
Zii, mimi nashangaa umeongea kuhusu Wajerumani na hiyo msemo yako.
Si ni ya Kijerumani?
Hebu rudia tena. Mjerumani, Mjerumani sio?
Ni ya Kijerumani kutoka pale milimani.
Kwa Mjerumani, si ndio? Halo.
Ni ya Kijerumani.
Fahamu. Mjerumani, Mjerumani.
Ni ya Kijerumani kutoka pale.
Unajua ni aje? Unajua juzi nimecheki riba fulani pale hivyo IG. Unajua pia IG saa zingine ukienda unaona na story zingine hapo hivyo. Hata shangwe, sijui shangwe. Saa hizi kuna kangoma fulani kameshika Kenya.
Vitemeo.
Temeo.
Umekuwa na vitemeo wangapi kabla tuendelee na ngoma?
Anakuanika.
Ah, niuliza tu swali. Vita alika mtu.
Unge pia ungekataa ungesema zero.
Hata angesema hakuna, amejulia wapi? Amejianika.
Bana, bana.
Ah, hiyo ni swali tu.
Kama najua si
Wewe uko na wangapi ready?
Mimi sina.
uko na
Unaona?
umesema nataka kuwa Buda sasa hivi karibu kwa Buda.
Na nimesema siku.
Kwani unaenda
Amesema alikuwa ananuia. Ananuia lakini haikukua.
unaona cheki.
Lakini watoto pia leo umetupanga Kijerumani kunuia.
Halo.
Leo umetupiga na mamisemo.
So nilikuwa cheki hiyo story ya Kapitani na Master VK na banja banja hapo kuhusu hizo mambo.
Halo.
Na kila msee anasema Kapitani ako sawa.
Yeah.
Lakini kweli na yenye nasikia kwa ground, Kapitani ni bwani. Aliiba lyrics za wenyewe. Hakuiba lyrics, aliiba, alitoa msee kwa beat. Alimtoa kwa ngoma.
Iko tu sawa, wewe ukizubazuba si unatokwa.
Pana, hii ni industry, man, hii ni entertainment industry.
Kitu watu wanataka ni doba safi. Hatutaki kujua nani alitokwa nani. Si tunataka doba safi.
Wacha nikwambiaje. Kenye kidogo hivi pia mimi nimepitia pitia hapo hivyo mneti na nimeona ni aje. Nimesikiza Master VK na yenyewe kama hiyo lyrics yake ndio ilifanya katokwa. Ni maana aliona ataoshwa. Ile lyrics ya Master VK ni kali.
So kumaanisha hii ngoma iko na lyrics za Master VK. So si so unaget
Aliachilia kuprove watu, yani si ati ana backbite ama si ati anamsikilia wivu.
si ya Kapitani.
Unaona? Aliekelea ile kuonesha si ati anamsikilia wivu. Lakini mbona buda tubonge shughuli na wewe? Alafu pale hivyo mbele, uone ni kama anaweza kuosha mtu nje.
Hiyo ni mchezo wa town. Kaya ni mnoma si atoe doba ingine basi safi.
Na sasa anaekelea.
Sasa inafaa hivi.
Hata wakati ya Gengeton kama kuna mtu alikuwa anasikiza Master VK bado alikuwa mwao.
Huo mse mimi hata nimemjua na hii beef.
Alikuwa mbaya.
Master VK.
Hai.
Mimi sikuwa namjua.
Basi kumaanisha wewe ndio basi hujui. Wewe ndio ndio maana huwezi elewa chenye nasema.
Unanigeuzia.
Master VK ni mkali, si ati nikubahatisha. Unaona hata endo kama sasa kutoka hapa hivi, endo ushughulike uangalie hapo hivyo. Unaona the man ile relax. Nani kidogo sana, line kidogo sana kenye ilifanya katupo nje. Na yenyewe inamuosha. Inaosha the man vibaya sana.
Hadi kuna dem mwingine hapo hivyo ni walikuwa na Cypher, yeye na Master VK na Kapitani.
Shakina.
Esha amesema aje, walikuwa wanataka kumtoa kwa Kombo.
Kwa mboka, kwa meda.
Na nani alikuwa anataka kumtoa?
The man.
Kapitani.
Ule boys ni mbaya buda.
Master VK ni mgori.
Ni mbaya. That's a fact.
Huyo jamaa alizubaa, yeye alizubaa kachuja.
Hakuna kuzubaa. Hebu niambie kama sasa hivi.
Kwanza nikuulize aje?
Angetoa kwanza hiyo doba, alafu Kapitani akuja itoe. Hiyo tungesema wenyewe ameoshwa.
Angekuja wa kwanza juu.
Yeye ni professional.
Professional sasa unaona hapo alikosea.
Amekuwa kwa industry for long.
Amekuwa kwa industry. Yeye si mtu wa kukaa.
Hufai kuzubazuba bro.
Anazuba aje?
Mbona kutoa hiyo doba?
Ofai kuja bado na mbwembwe na akili si yako, utaenda mbali.
Alafu ngoja, anapiga kelele juu umesema ni laini mbili.
Lakini mbaya zima.
Hiyo ndio huku unaimba hadi sasa hivi.
Design unatumia.
Hiyo ndio huku unaimba. Auimbi mstari ya Kapitani.
Sasa ni sawa.
Auimbi mstari ya Kapitani. Unaimba mstari ya Master VK.
Si mnasema ni mzii na ni laini mbili ziliibiwa. Hawezi kosa laini
Unaona hiyo kwenye mnatumia.
Hiyo nyingine unaimba yenye unaimba ni ya Master VK.
zingine. Haina shida.
Si ya Kapitani.
Iko shida.
Hebu niimbie mstari ya Kapitani kwa hiyo ngoma.
Ni hata ngoma yenyewe nimeisikia tu lakini sijui.
Lakini yenye unaimba hiyo ya Master VK. Hiyo kitu unaimba.
Alikuwa na hiyo hook na bado ako na mistari yake hapo katikati.
Unajua ni aje washika na
Unaona hiyo taksi hapo sijui nini? Hapo ndio yake ilikuwa inaingilika geuzo na hiyo ya mambo ya taksi hapo ndani.
Shida hata si shida ni anapiga kelele mingi.
Yake ni mbaya, usikubali. Unajua kuna kukubali kukuoshwa na kuna kubali tujilee kama ndugu.
check saizi kama si kwa mfano saizi. Sasa kwa mfano kwa realistically tumeanza Doa Rap Battles.
La. Bana jo, na watu wajitoke toke.
Tunataka masaifa za watu.
Wa subscribe hapo hivyo.
Wa subscribe kwa Doa Rap Battles.
Hata despite kusubscribe, mimi nataka mimi nashindwaje maana kuacha. Hakuna Shakina Doha bana.
Watakaa pole pole dogo.
Si waulize hapo kama.
Watakaa cheki, angalia
Unawatetea sana watokee.
hapana. Hii kitu nasemanga kila siku ni nini? Si mbio inapanga nini?
Dogo dogo strategy.
Dogo dogo.
Strategy. So hii Doa Rap Battles tumeanza. Hebu niambie umeenda msanii kwa set yako, amekuimbia, amekurogea mstari yako. Alafu next week ulete msanii mwingine, usikie naroga ile
Ile mirista ile bado.
mstari yule msanii utampost.
Zi.
Itakuwa ngori, itakuwa noma, itakuwa ni blanda.
Siwezi mpost.
Juu si originali.
Kweli.
As much as ndio utangoja time ati utangoja teteni mjanja. Juu mimi ni mjanja nilikusikia ukiroga nikakuja nayo mbio mbio nitoa.
Usema ni rat race.
Ni rat race. Sisi tunasema ni rat race.
Zi, lakini unajua sasa watu okay, watu wajali kama gani original gani fake. Watu wana gani imebamba wase. Gani ina trend saa hii number 1.
Okay.
Gani kwa YouTube sasa hivi?
Na ilidondolewa.
Ndio leo. Hakuna yenye
Lakini gani ilikuwa ina trend?
Cheki ilikuwa na trend, lakini bado wakati aliachilia hii mistari yake kadhaa hii mbili ama tatu, bado imeuma. Imeuma, ina make sense, yani hajabonga.
Mimi sijaisikia. Mimi sijaisikia.
Ndugu yangu sasa ni kama unajua tunakuelewa pande ya research ndani ya gumzo au yuko pande ya research.
Ingekuwa imeuma article Hakuna cha research gani. Ingekuwa imeuma vile nimejua mimi by the way siku mimi si fan wa Kapitani ati fan wake.
Sasa unaona wewe unaenda na wewe vile inaenda.
Lakini hiyo doba, lakini doba yake sasa kitu point yangu ni ya Kapitani imeuma. Ndio maana nimeijua.
Tunakwambiaje? Juu unaenda na wewe.
Umeelewa?
Na mimi nakwambia aje, hiyo mstari ya Kapitani yenye wewe unajua, yenye unaisikia, hii line ya Kapitani.
Sasa unajua sisi
Yaani hiyo kitu unajua, yenye ngoma nikiweka sasa hapa play, uanze kuimba.
ni akili ya demand.
Si line ya Kapitani.
Ndio nakwambia it doesn't matter ni ya nani. Bora doba inanibamba. Nani ame release ni Kapitani.
Sasa wewe ni mtu wa talanta basi.
Lakini nani ameiba?
Hapana, huyu mzee kani mzisi atoe ingine basi.
Na si ametoa na anawanga na amekuwa
Na kelele ni ya nini?
Ametoa
Anapiga kelele
amewekelea ingine mbaya hata zaidi.
Na mbona anapiga kelele kwa mtandao kila mahali? Si atoe tu zake, wacha kazi yake ijiongelee.
Bro yangu, strategy ona, unaona kama vile si tuna strategize kama gumzo kuingia kwenye industry ya podcast.
Kama sasa hivi tumeanza, kama sasa tumeanza hii Doa Rap Battles.
Yeye hivyo ndo yako.
Msee akuje aanze na Doa Rap Battle.
Iko tu sawa kwa sababu hata kwa soko wa mama wanaweza pata wamama hata wa 10 wamepangana nuza nyanya.
Hiyo ina shida,
Lakini yako na customer wa
unatumia strategy gani kuuza hiyo nyanya yako? Strategy yako ndo muhimu.
sasa si ndio hiyo.
Unazipanga 6 10, 5 10, 2 10.
Sasa sio ndio point yangu. Yeye atumie strategy yake.
Strategy yako ndo muhimu.
Yeye atumie strategy yake imtoe.
Ndio maana nakwambiaje?
Achane na Kapitani.
Ai, na si ametumia.
Achane na Kapitani.
Na si ametumia. Unajuaje kama walikuwa wamebonga behind the scene, tu wamekubaliana na doba inarudi.
Anyway, all in all ni aje. Originality ni kitu moja lazima sawa.
Ni muhimu, muhimu.
Lazima sawa. So kwa industry najua ndio kila mtu ana compete, kila mtu anataka prosper, afanye nini, lakini usiride kwa mgongo ya mwenzako. Unajua, usiride kwa mgongo ya mwenzako ndio ukue kupe.
Usikue kupe
Jiwe jitume tu kwenye unajituma, kila kitu
kama si vile tunajituma, tunang'ang'ana.
Lakini nyinyi mnasahau kitu moja. Game haijai kuwa fair bro. Kama naweza kupandilia mgongo nifike hapo, ndakupandilia.
Hapo ni ujibonge.
hakuna shida.
Ah, mimi nimesema mimi. Like unaona kwa life si fair.
Life iko hivyo.
Ukiexpect kila mtu akuwe fair kwako bro, utaumia. Kapitani ni mjanja. Si unaona yeye aliiba verse ya huyu jamaa nimemtoa.
Na huyu jamaa kufunga hivyo, amekelea doba kali bado pia
Kinamata ni nini?
Hapo
imemtoa. Ndio nakwambia hata unajuaje kama walikuwa wamefanya
wenye wanamuongelea ni nyinyi mafans. Wasanii hawamuongelei kwa nini? Ndio wanajua ni bombo.
wabongi.
Wanajua mtu mwenye ukipiga naye deal, ukipiga naye biz atakutoka.
Hapana.
Mbona wasanii waongelei kuhusu story?
Kwa sababu wasanii wa consume, sisi mafans
Bro, kwanza inaweza kutoa
Wasanii
consume.
lakini haiwezi kutoa kwa misimu yote.
Sasa ndio hiyo. Kama huyu msanii ni mnoma vile mnasema, hafai kuworry.
Wacha nikwambiaje, industry entertainment.
wataka kuambia aburukanga ile ngoma aburukanga ilishika mekushika ikaanguka chini, nani alitoa hiyo ngoma?
Silishika. Nani mimi hata
Hata hujui. Hivyo ndio venye Kapitani atakupenda.
wewe ushaanza kumuombea ma
Ah, juu ni kweli, juu ni kweli,
Asikumuombea.
ukweli aje.
angalia, hauwezi imba ngoma ya msee alafu expect watu watakukumbuka.
Lakini hiyo si T-Doba, si unajua nyinyi mnasema ni kama T-Doba ndio imetoka Kapitani.
Umekuza kuhusu aburuka.
Kapitani si alikuwa na hit.
Nini tuseme
Kapitani si alikuwa na hit bado before hii.
Wapi?
Ile doba ya Kapitani yenye ili hit.
gani iseme
Nimesahau jina lakini si mafans wanaijua. Mafans wanaijua.
seme
Nimesahau vile inaitwa lakini Kapitani mimi nilimjua hata na hiyo doba yake ya kwanza.
Kile cha kwambie kwa industry entertainment.
sasa kama
Hata sisi tuko industry entertainment. Kitu moja tu tunataka ni kitu legit tu.
industry entertainment bro yangu,
Cheki bro. Hauwezi feel poa wewe.
industry entertainment
Umetoka na kitu, umetoka na idea yako kwa akili yako. Alafu hapo mbele mbele msee akugeuzie bro. Na wewe ni genius behind the idea man.
inataka
Kweli
Wewe ni genius behind the idea. Hautasema ati alikuwa mjanja akaitoa mbele yangu. Uta feel cheated man.
kweli.
Uta feel cheated man.
na industry entertainment tutasema hiyo ona yenyewe.
Coach
Kwa nifanya nini wewe papa?
ameexplain hiyo kitu na uchungu mpaka
It's a real thing. Industry entertainment inakuwaganiaje? Takimbilia tujatumia akili kufikiria, lakini utaenda mbali kama hujaanza kulia.
Sema moko msanii.
Mjanja tarada, na mi si msanii, mi ni mhenga. Mbona kwa tunasema aje tukiwanga ti
Mimi sina maneno. Wewe ni mcheki, unajua ni aje ndio tunawashoni aje.
unasema from grassroots to where?
Sisi ndo hawa sasa. Si mmetuzaa kwa kichaka. Ready kidogo. Lakini unajua ni aje Brady, tunawaambia kila siku. Ule msanii alienda Amerika amerudi. Toka kwa WhatsApp wagwan.
Siku zombor
Mimi kama Coach 001 niko hapa. Tunaanza ile segment yetu fulani hapo ya Doa Rap Battles bana, tuna try tu mawasanii kama unaweza roga, unaweza fanya nini, we come through.
bana jo, kwanza ndugu yangu hapo hivyo umenikumbusha kitu fulani.
Jana nimeambiwa aje? Nyinyi mbugia hapo hivyo warosho wenu hapo warosho. Sitataja warosho wetu wasitung'am. Najua kidogo nazoona nikaa tunaomoka watu trace. Sitataja warosho wetu. Lakini kuna mbugi fulani linitajia aje. Tunaweza waosha mwezi tema kutuliko. Lakini mimi nikawaambia aje. Acha ni kushinda mkiongea tukipatana kwa kona.
Bana.
Wakuje tubonge kwa mic hapo hivyo. Tema tu watema.
Okay. Okay. Nyumba yako sana. Okay. Unaweza tena.
Kuna kitu moja mimi nafanya ni aje. Mimi ndo na hosti kitu.
Hivyo tu. Mwambie tu
Sikatai. Lakini nimemwambia, lakini ukinikujia na hiyo mbogi yangu juu, mimi nimetumia na ile surrounding yangu yenye niko nayo
hakuna shida.
kuuza sera, unaona? Sawa.
Sasa akuje basi.
Ndio hiyo nakwambia aje. Acha basi akuje vile.
Wapatane Doha Rap Battle.
Hapo ndo nilikuwa nakuja, si vile yeye anajaribu kuitoa.
Mimi siwezi mind msee akiniambia ati
Ndio mimi ndio kitu nilikuwa nataka kuispread out aje. Wakam.
ndio utakuja.
Lakini
Hii story, the story vile mnashinda mmesema ati sijui nimetoka kwa Trump majuu, alafu iko mtu alinipiga picha pale Homa Bay nikivua samaki ama nikipanda ngwashe. Hiyo si mimi. Mimi nilikuwa Mayolo.
Hakuna kuingiza kwa hizo uso.
Yeah.
Wagwan machacha. Naambianga ni aje?
Kikafunga.
Subscribe kwa podcast yetu man pale YouTube. Subscribe pale hivyo TikTok, Instagram mnaweza tufollow, pia Twitter tupo inaitwa X. Na tunaambianga nini?
Hadi OnlyFans tunafungua.
Podcast hadi OnlyFans tunafungua, lakini OnlyFans tunafungulia mtu mmoja. Podcast vijana mo.
Gumzo Uarabuni.
Gumzo Warabi.